Hawajamubeba kama sisi. Wanabeba Mungu, wanajua Mungu sana. Mungu wetu, Mungu wa mababu aliwatoa Misri, akawalisha mana jangwani, tunamjua. Kwanza kuna siku moja nimsikia Netanyahu anasema hivi, ule kiongozi wao wa sasa mwenye napiga Gaza kwa leo. Alisema tunamjua Mungu wetu, hamtatuweza. Na kweli unaposoma Biblia hata watu wanalaumu, bunabii eti utafanya nini utatimilika. Unaposoma Biblia manabii wadogo wanaandika Gaza itakuwa ukiwa. Hata leo watu vikao Umoja wa Mataifa wanaandika Gaza siku moja itakuwa ukiwa. Bakaandika kwenye Marko 13, ukisoma mstari wa kwanza mpaka unaenda 10 mpaka unashuka, ikasema sema siku za mwisho taifa na taifa watapigana, kabila na kabila zitapigana, lugha na lugha. Ndio maana unaona watu wanasema ni dhambi, hakuna dhambi. Tuko katika siku za mwisho. Ndio maana wakujiandaa na vijajiandaa. Ukisoma Luka 13 mstari wa kwanza unashuka tu, banakaa mlimani, banamuuliza Yesu, tuambie habari za siku za mwisho zitakuwaje? Ndio akaanza ongea. Mtoto atamuinukia mama, mama atamuinukia mtoto, wazazi watainukia wazazi wao, na watoto watawaficha wazazi. Mnanielewa? Sasa leo unakuta wazazi, mtoto aliua mama yake. Ni siku za mwisho. Hapa tuko kwenye tunaangalia, tuko ukingoni, tunamuona Yesu anakuja. Tuko ukingoni, tuko tunaangalia parapanda inaweza kalia muda wowote. Amen. Sasa wewe umejiandaje? Dhambi umetubu, makosa umeacha. Ndio Mungu akamwambia huyo nimemkubali, nenda ukamwombee. Ndio alipomaliza kuombea huyo hao wa Kornelio, wa Wayahudi, wa mitume, wakina Paulo na wenzake wakasikia kama mwenzake alienda kwa mataifa. Ya kikawaka. Paulo akasema wewe umelogwa na nani? Wa mitume wote wakamwambia wewe Petro umechanganyikiwa. Na akasema sijachanganyikiwa. Wamepopolana kanisani. Wewe soma hizo verse mpaka 35 mpaka 20, mpaka 40, utakuta namna wanampelekesha. Namna wanampelekesha. Lakini neno likaniambia hivi. Petro alipoona wanampelekesha wanaongea sana, akaongea nao kwa utaratibu. Akaanza kuambia ndoto aliyoiota. Akasema nilikuwa nalala. Ilikuwa saa 9. Maana huyu baba saa 9, Petro naye ni saa 9. Huyu malaika anatokea saa 9, huyu naye ana kwenye ndoto saa 9, Mungu anamwambia, analeta chakula. Petro anaona kwenye ndoto ndogo, maono madogo, ana njaa. Akaona chakula kinatoka mbinguni kwa mbele yake. Anaangalia muna mnyama, muna ndege, muna kila aina, kila manyama. Na yenyewe Waisraeli walikatazwa katika Torati, msile. Sasa wakamwambia kula, chinja uanze kula. Akasema hiki sili, hii ni najisi. Akamwambia wewe nilichokitakasa usikiite najisi, kula. Akasema sili. Akamwambia utakula. Na kikarudi tena mbinguni. Kiliporudi mbinguni, kushituka afungue macho, anasikia mlango inapigwa hodi. Kuangalia aseme sisi tunatoka kwa Kornelio. Nini? Anasema uende kwake. Akakumbuka huyu ni mataifa, watu wasiotahiriwa, na nileta chakula, ananiambia nile chakula kenye sisi hatuli. Huyu ni Mungu, naenda. Akaongea na wenzake, wenzake wakasema, wakapiga magoti, wakaomba, wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakasema kumbe Mungu hana upendeleo. Amen. Mtu anaweza akakulaumu, hajajua wewe unabeba nini. Mungu akikukubali atakutumikisha tofauti na watu wengine. Mpaka watu watakuwa wanakasirika, wanakwazika, hawatakuelewa. Kwa sababu mipango ya Mungu inapishana na mipango ya kanisa. Hiyo niko nakwambia ni kweli. Mipango ya Mungu na mipango ya kanisa ni kwa tofauti. Sio na mipango ya kanisa, mchungaji anaweza kumweka hapo, lakini mipango ya Mungu ikifika, Mungu anamwambia mchungaji, simama, acha kanisa, nenda na ubiri barabarani, potea ulimwenguni, nenda na ubiri. Hiyo ni mipango ya Mungu. Kanisa inamwambia sasa kondoo utaziachia nani? Na anasema Mungu ameniambia. Mungu gani? Umechanganyikiwa? Sio na mipango ya Mungu na mipango ya kanisa inakuwaka iko tofauti. Lakini kanisa linaloongozwa na Roho litaelewa huyu mwenzetu si yeye. Kuna kitu anacho kinamsukuma.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wenzetu walikuja kuelewa, wameeleweshwa wakaja kuelewa. Lakini ilikuwa ni hatari, hatari. Biblia inasema walitaka kutengana, kumtenga Petro. Si huu baba anaweza kukwambia mwenyewe alisoma maneno ya Biblia. Lakini Petro akapambana kwa sababu afanye vizuri. Na akaacha na wabatiza wale watu wote. Kumbuka Kornelio alishukiwa na Mungu hajabatizwa. Na sadaka ikakuwa inaenda mbele za Mungu ya mtu mwenyewe hajabatizwa. Amina. Kuna mtu ananiuliza, akaniuliza, mama, hivi mimi sijabatizwa naweza kutoa sadaka? Nikamwambia Kornelio alitoa sadaka. Toa. Moja ya kumi naweza nikasema toa, namna kuna jiandaa kubatizwa na moja ya kumi huo unatoa. Mnanielewa ninachokiongea hapo? Amen. Alikuwa hajabatizwa, ndio maana Mungu alimwambia mtume Petero aje akuite, aje akuombee na kubatize ukamilike na wewe ili mimi Mungu nikukubali mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda. Mungu anayemkubali ni nani? Mungu anakubali mtu wa kwanza. Tunamuona Yusufu. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wake wa 5 tunamuona Yusufu. Mungu anakubali mtu anaifanya kazi ya Mungu pasipo kusukumwa. Amen. Anaifanya huduma ya Mungu amejitolea kabisa. Hakutumwa na mtu, yeye anamkaka tu. Hawajapanga nani atafyagia kanisa, yeye aishaanza asubuhi anaanza fyagia kanisa. Mpaka watu wa shemasi wanakuta wanakasirika. Kwa nini yeye huyu? Biblia inasema je hapo baba? Biblia inasema je mtumishi wa Mungu? Biblia inasema je?
Mwanzo 19 mstari wa 5 inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Amen. Mungu atubariki. Kwa sababu unapokaribisha mtu mwenyewe Mungu amemkubali na wewe unabarikiwa.
Amen.
Aseme kumpokea mwake na mambo yake yote yakaenda vizuri. Na mambo yalipoenda vizuri, akamwambia na mambo yangu yote nakuachia. Nakuachia vyote, nakuachia vyote wewe unalinda sasa. Kwa sababu alikubaliwa na Mungu. Sasa wewe hapo niko nakusii, umekubaliwa na Mungu? Mtu anayekubaliwa na Mungu chochote anafanya kama Mungu anamkubali. Inabidi kwanza ujikubali, inabidi kwanza wewe uwe mwenye haki ili Mungu akukubali. Inabidi kwanza wewe utubu, ufanye matendo mazuri ili Mungu naye anaona nini unavyofanya, ndio anakuja na kukubali. Kornelio hakuanza, Mungu hakumwanzisha. Kornelio ndio alianzisha, mbingu nazo zikamuona. Wewe Mungu kusema kusogelee, wewe ndio uanze. Anzisha. Amen. Anzisha na Mungu naye atakuona sasa. Niko nawaambia mambo yaliyo hai, siwaambii mafumbo. Niko nawaambia live. Sawa? Siseme kitu kenye hakiko, niko nasema kitu kenye kiko live. Alianzisha sadaka yake na maombi yake mbele za Mungu. Na ile sadaka Mungu ikaenda hiyo yenyewe kujiongelelea na maombi. Mungu alipoiona, Mungu akamkubali. Ah, huyu mtu namkubali. Anafanya hiki kitu. Acha nitafute ataenda msaidia. Na wewe matatizo nayo. Tuko tunataka tuombe, tukaombe mahitaji, tuombe maisha yetu. Lakini wewe kwanza jiangalie. Kia kwanza, kama mtu akiwa mwenye dhambi, Mungu hawezi akatembea na huyo mtu. Ukiwa unajua kutenda haki, usitende haki, wewe ni dhambi. Ndio Biblia inasema. Tukisoma Yakobo 5 mstari wake wa 5:27. 5:27 Yakobo. Biblia inaongea nini? Nilikwambia ulete nani wewe unaandika, nukua maandishi, nukua kitu kidogo. Unapata baba?
Nikaribia.
7. Yakobo 5:27.
27, nasema. Acha nisome niangalie. 5 5.
5:4.
4 4. 4, Yakobo 4.
5:4.
4.
Nasoma jina la Bwana. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu.
Haiko hiyo. Subiri tuone. 4:17.
17.
17. Ndio hapo.
Tasoma kwa jina la Bwana. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Amina.
Amen.
Soma 17 sasa. Yakobo 4:17.
Kwa ya Bwana inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Sema tena vizuri, soma tena. Kila kitu
Basi yeye ajuaye kutenda mema,
weka mawazo kwa mwenyewe anasoma.
basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Nenda polepole babu, usikimbie. Urudi usome kamoja na nyamaza kimya. Soma kamoja tu na nyamaza kimya.
Basi yeye ajuaye kutenda mema,
Unasema hivi basi. Unasikia neno hiyo?
basi
Banasema basi. Kisha unaongeza yeye. Banaongeza ajuaye. Banaongeza kutenda. Banaongeza mema. Asiyatende kwake ni nini?
ni dhambi.
Napenda washirika waseme kwake ni nini? Uliza mwenzako unatenda mema, mpe mkono. Mungu atuombe. Basi baba unaweza kukaa hapo tu.
Amen.
Watoto wa kike mnatenda mema kweli? Mnaimba. Wewe unajua kutenda mema, unajua kutoa, unajua kuimba, unajua kubariki, unajua kusaidia. Wewe Mungu amekwambia angalia kiatu cha wachungaji wako kimepengana, kimeenda hivi. Sasa unakiangalia. Usipotenda kwako ni nini? Hivi kama mtasema, lakini neno limeingia. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anayejua kutenda mema asiyatende kwake ni dhambi. Mwe mnawaza dhambi ni ndogo? Mnasemaka dhambi mpaka wewe amezini wamtenge. Kumbe na wewe mwenyewe unajua kutenda mema usiyatende, kanisa likusimamishe. Si waisha sema ni dhambi. Amezini, amefanya dhambi. Na anayejua kutenda mema asiyatende kwake ni dhambi. Na wewe wakusimamishe. Alibebesha mimba wamesimama, na wewe wakusimamishe, wewe unajua kutenda mema usiyatende. Ndio maana tuna matatizo katika mioyo yetu. Sasa wewe kanisani hawatakutenga, lakini mbingu zishakutenga kabisa. Zo zishakuweka mbali, hata tuombe mahitaji hapa, hata mseme. Ndio maana nilikuwa naomba jana, wananiambia unaombea huyu. Huyu mbona nilimwambia aimbe, mbona aimbe? Ndio nikafungua macho, wewe walikwambia uimbe, ukaacha, si ndio? Sasa uko na nini sasa nikuombeni? Utubu kwanza na ukubali kama utaanza nyimbo. Akasema nakubali. Juu kuna wengine tunaomba havifiki. Tunaombea mtu ajibu, Mungu ajibu, kwa sababu kuna mambo Mungu na mtu wanatafutana. Sasa Mungu na mtu wanatafutana, na wewe unabeba kwa mkono, Mungu Baba saidia, watakupiga na kwa hiyo mkono. Au huyu mtu na huyu wanafarakana na nini? Wanajuana mwenyewe alimuumba. Mungu atusaidie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama niko nagusia huduma, kama niko namsema ule dada pale, na kusema wewe. Kwa sababu kama alienda kale, mimi ndio hakuniletea, mimi niko nasema Mungu nabii. Hakuniambia, ndio maana nazidi kusema hujumu mko waasi. Huduma mumeacha. Amen. Huduma mumeacha. Siwaze kama Mungu atanyamaza kimya. Utapenda tu mtandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Tapenda tena Mungu ameandaa wachawi, wako wanawapiga shara kila mwili. Mungu ameandaa wachawi kwa kila njia. Nimefika kanisa moja, nikutana na dada moja analia tu. Ameamuka mwili wote mzima. Wamechanja chanja tu, wamepiga piga.